Dada Juliana, umetoka wapi?
Where are you from, Juliana?
Umetoka wapi? Moshi, sehemu gani?
Soweto.
Soweto. Nani kuja na wewe?
Nimekuja mwenyewe.
What's come with you?
Umekuja, tutaelewana kweli? Unajua aliyekuja na jirani afadhali atanisaidia. Umeolewa? Hujaolewa. Na una mtoto?
And you have no child.
Hapana.
Eh? Njoo.
Come.
Tumbo lako limefungwa.
Your stomach is.
Mama yako yuko wapi?
Where's your mom?
Yuko Dar.
Na unafanya nini huku wewe?
And what are you doing?
Nafanya kazi huku.
Unafanya kazi huku. Toka lini?
Mwezi wa 5.
Toka mwezi wa 5. Huyu dada angestahili kuwa na maisha yake tunavyoongea.
This lady was worthy to have a life as we speak.
Simjui. Lakini tumbo lake limefanyaje?
Her stomach is.
Fungwa. Hatakiwi kuwa kama vile anavyotakiwa awe. Unaelewa vizuri?
Ndio nabii.
Unaona kilichomtokea mama yako?
You see your mom.
Ndio.
Hicho kitu kilichomtokea ikampiga, akaamua kujibeba, maana ni anajibeba sasa hivi.
That thing,
Ndio.
she's carrying herself now.
Yeye ndio mama na yeye ndio baba.
Ndio.
She's the mother and the father.
Hichi kitu ndicho kinachokutokea.
Ndio nabii.
Una hasira ambayo inaibukaga tu pale ambapo unaambatana na mtu mzuri.
You have anger that just where you are like.
Ndio.
Ukishapata tu mtu mzuri mwenye mipango mizuri, ghafla anakufanyia kitu, akikufanyia unalipuka.
When you get a good person, you destroy
Ndio.
Ukishalipuka unaachana naye, hata hakuna mtu akukushauri.
to advise you.
Ndio nabii.
Ha?
Ndio nabii.
Yes.
Prophesy, my father.
Why? Amefungwa akawekewa jini. Huyu jini akaambiwa mcontrol.
Demon is in control.
Tawale. Asiwahi kudumu kwenye nafasi yoyote, aidha ndoa ama uchumi.
Never any position, marriage or finance.
Sema Yesu nitokee leo.
Jesus appeared.
Yesu nitokee.
Pigia Yesu makofi.
Glory to Jesus.
Seta barahede zaya. Mbona unalia?
Why cry?
Eh? Hujui? Sema Yesu.
Say Jesus,
Au niache kuongea?
Hapana.
Niendelee kuongea? Sina kuumiza?
Endelea. Hapana.
Eh?
Hapana, endelea.
Dada, aliyekufanyia hivi,
sister, the one who has done you this,
hichi kitu kirudi tu kwake kwanza.
this thing, let it go back to the sender first.
Hichi kitu kirudi kwake.
Let this thing go back to the sender first.
Huyu jamaa ni mfanya biashara.
This man is a business person.
Ni mfanya biashara. Alitumwa na mganga akaambiwa ikifika saa 6 usiku oga.
The witch when it gets to midnight, shower.
Oga. Ukishaoga mchana wake kakutana na huyo mwanamke.
When you have showered, the next go and have encounter with When she had encountered this, the first thing that she felt like the body is irritating.
Alipokutana naye, kitu cha kwanza kilichomtokea, alianza kusikia kama mwili unawasha. Mwili?
The body, not the body was.
Sio kichwa, mwili. Sikia kama kuwasha mwilini. Tangia siku hiyo kifungo mpaka leo.
Since that day, she's in prison.
Mpaka leo. Mpaka leo. Huyo mtu anayeongea na wewe ni nani?
Till today. The person speaking to you, who are
Huyo mtu unayemruhusu aingie kwenye assignment yako na Mungu ni nani?
the person you are intervening assignment to
Hii kitu inabidi nimrudishie huyu jamaa.
I must return it back to the sender.
Bas, nenda. Out! Out! Na kurudisha kwake na kwenye biashara zake. Kamfanyie kama ulivyokuwa unamfanyia huyu. Nenda! Mighty name of Jesus Christ. Takataka zote alizokulisha leo ziharibike. Bas! Move! Pe Yesu makofi. Geza makofi kwa Bwana Yesu.
Glory to Jesus.